Majina naitwa Kevin Swai, ni mratibu wa mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili unaotekelezwa na LEAT pamoja na RUSUDEO. Mradi huu ni mradi wa usimamizi wa maliasili na una shughuli mbalimbali. Shughuli mojawapo ni utengenezaji wa majiko banifu. Shughuli hii ni mahususi kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mpaka sasa tumetengeneza majiko takriban 600 na majiko haya malighafi zinazotumika malighafi rafiki ambazo zinapatikana mazingira ya kijijini. Malighafi kama kuna maboksi, ndoo, wire mesh ambazo ukiangalia mazingira ya vijijini kwenye maduka ni vitu ambavyo vinapatikana kwa urahisi. Hivyo tumehakikisha tunawafundisha taaluma hii ya kutengeneza majiko banifu kwa sababu ni majiko ambayo ni bana matumizi, yanatumia kuni chache, hivyo itasaidia kupunguza pressure ya shughuli zote ambazo zinahusisha ukataji miti, lakini pia na uharibifu wa maliasili na misitu kwa ujumla. Siku ya leo tupo kijiji cha Kizungu tukitengeneza majiko banifu. Kama unavyoona hapo nyuma kuna ukorogaji wa simenti na mchanga ambayo majiko haya sasa yatatengenezwa kwa kutumia hivyo vifaa nilivyovitaja. Mabox pia ambayo yanasaidia kutengeneza shepu ya kuweka masufuria au chungu. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni malighafi rafiki ambazo zinapatikana mazingira ya hichi kijiji. Kikubwa hapa ni kuhakikisha kwamba wanakijiji wote hawa ambao tumewaita, lakini na hawa ambao wanaopita hapa waweze kuona kinachofanyika, wapate haya maarifa, waweze kutengeneza majiko mengi iwezekanavyo ili kupunguza ile kasi ya kukata kuni na katika hifadhi za misitu yote iliyotengwa. Lakini pia kingine, hivi vijiji ni vijiji ambavyo vishatengenezewa mpango wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kutekeleza hii mipango ya matumizi ya ardhi kwa kuwatengenezea majiko banifu, kwa maana ya kwamba ile pressure na ile kasi ya ukataji miti kuni itapungua. Kwa hiyo watu watakuwa wanaenda tu kuokota kuni katika misitu yao ya hifadhi na hizo kuni kutumika katika majiko banifu. Kwa hiyo ni majiko ambayo yanabana matumizi kwa kiasi kikubwa.
Shughuli za kibinadamu zisizofuata utaratibu hupelekea ongezeko la sumu na vimelea vya magonjwa kwenye vyanzo vya maji, mmomonyoko wa udongo na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati umefika tuamke. Ni wajibu wetu kuzitunza maliasili zetu. Tuzitunze, zitutunze. Imeletwa kwenu na Timu ya Wanasheria Watetezi wa Mazingira kwa Vitendo LEAT kwa ubia na Taasisi ya Maendeleo Endelevu Rukwa RUSUDEO kwa ufadhili wa Shirika la Kimataifa la Maendeleo la Watu wa Marekani USAID. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0717 156 156.
Lyamba lya Mfipa, Lyamba lya Mfipa ni vyetu, Lyamba lya Mfipa.